Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na siku ya leo Julai 9 majira ya asubuhi asubuhi hivi yapata takriban kama kwenye saa 4 saa 3 hivi ndipo tuliweza kupokea taarifa rasmi ya kifo cha aliyekuwa nguli wa tasnia ya maigizo nchini Tanzania, lakini pia aliyekuwa mtangazaji wa kituo maarufu nchini Chuma Suleiman almaarufu kama Bi Hindu. Moja kwa moja Star Extension Media Pro tukafunga safari tukasema tufike nyumbani kwake hapa ambapo ndipo msiba upo hapa. Taratibu za kuhakikisha safari yake ya mwisho inaandaliwa kwa uzuri ndipo hapa zinapofanyika kwa ujumla, lakini ndipo alipokuwa akiishi mwenyewe marehemu Bi Hindu, na hata mara ya mwisho wakati anafariki amefariki hapo katika nyumba yake maeneo ya Magomeni hapa mtaa wa Uweje. Tutaendelea kuletea kile ambacho kinazidi kuendelea maeneo haya. Inaitwa Sharpshooter kwa Mswazi, nyuma kamera yuko Chris. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya updates zote.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Chiki Mchoma, mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania. Msiba hauzoeleki, na msiba huu binafsi yangu kwangu ni mkubwa kwa sababu ya mahusiano ambayo nimekuwa nayo kwa mama. Namuita mama kwa sababu ndivyo alivyotaka nimuite na ndivyo alivyokuwa anaifahamisha familia yake kwamba Chiki ni miongoni mwa watoto wangu. Pale linapotokea lolote la kifamilia ataniita, ataagiza niitwe, tutakaa tutajadili. Basi kwangu msiba huu ni mkubwa sana, wala sio mdogo, lakini yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza nimekutaarifu kukuonyesha namna ambavyo nilivyo karibu na familia. Hii ni jibu kuwa kila hatua yake ya maradhi mimi binafsi nilikuwa nashiriki, lakini sisi kama taasisi tulikuwa tunashiriki. Kuhakikishie, bi mkubwa amekuwa anaumwa kwa angalau miaka miwili hivi kama sio mitatu, na nyakati hizo zote jamii ya waigizaji wenzie tumekuwa naye pamoja sana sana, na tumejitahidi sana kwa kadiri ambavyo tulikuwa tumejaliwa, lakini shukrani nyingi ni kwa familia kwa sababu walikuwa wanatupa ushirikiano wa hali ya juu sana. Kila hatua ambayo inahitajika sisi kushiriki kama taasisi walikuwa wanatujulisha, tunashiriki. Kwa hiyo ushiriki wetu ulikuwa ni mkubwa sana, na hatuwezi kusema kwamba tulimtelekeza mama yetu. Hapana, yani tulikuwa naye bega kwa bega na kwa kila hatua. Na kitaalamu mimi sina mamlaka ya kuthubutu kusema mama alikuwa anaumwa nini. Hilo ni ombe tu niliache, naweza ikawa liko ndani ya mamlaka ya familia kabisa, wao ndo wanaweza kaelezea kwa uzuri, kwa sababu pia inawezekana pia daktari pia maelezo halisi alikuwa anayatoa, kwa sababu unaweza ukamkuta mtu anaumwa hivi, kinachokuja kumuondoa duniani ni kitu kingine. Lakini all in all, mara ya mwisho mama alikuwa amelazwa Muhimbili, amekaa pale almost mwezi mzima hivi. Matatizo ambayo madaktari walikuwa wanaona yalikuwa yanamkabili kwa wakati ule, akasema tunadhani hapa tena hayana nafasi, basi mrudisheni nyumbani. Kwa hiyo alikuwa amerudishwa nyumbani, lakini ghafla jana hali ilibadilika na asubuhi ya leo ikapelekea na mama alikuwa mtu mkweli, mkweli sana, yani sio tu mkweli, mkweli sana. Yani na mama alikuwa anamchukulia kila miongoni mwetu kama mtu anayemudu, yani ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kukuface pale inapohitajika kukuface akakueleza, yani sio mtu wa vinyongo vinyongo. Lakini zaidi ya hapo mama alikuwa ni mtu ambaye anatuburudisha wote. Yani kulikuwa na fahari na faraja. Nadhani hata ninyi mmekuwa wanahabari mkipata dondoo wakati ule bado ana afya yake, anahudhuria kwenye matches mbalimbali za Simba, mlikuwa mnapata ladha za Bi Hindu. Kwa hiyo ni mtu wa aina ile, yani ni mtu mchangamfu mno, yani hapawezi pakakaa Bi Hindu hapa bila kujulikana kwamba yupo. Lakini ni mtu pia ambaye alikuwa ana hofu ya Mungu. Yani kwenye misingi yake alikuwa anaamini sana Mwenyezi Mungu yupo na ana uwezo, na alikuwa anatamani watu wote wajue hilo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli alikuwa ni fahari ya kila mmoja, yani fahari kweli kweli.
Huwezi ukakaa na Bi Hindu ukajisikia vibaya. Nadhani hata kwenye baadhi ya vyombo vya habari ambavyo amewahi kufanya kazi, vipindi vyake nadhani na nyinyi mmekuwa mashahidi, vilikuwa vinapata wasikilizaji wengi sana, kwa sababu tu ya kwamba pana Bi Hindu, yani ni mtu wa misemo, mtu wa maneno, ni hivyo yani.
Mara nyingi tunaamini anapoondoka mwenzetu kuna kitu ambacho tunajifunza, tunasema kwamba kuna funzo ambalo linakuja nyuma. Kupitia safari ya maisha ya Bi Hindu, kuna funzo gani ambalo Chiki unaweza ukalitoa kupitia safari yake?
Funzo ambalo kwanza naweza kulitoa ni kwamba lazima tuishi na watu. Yani hiki ndicho ambacho mama amekionyesha. Mama ameishi kwenye dunia ya sanaa, amekubalika, ameeleweka. Mama ameishi kwenye dunia ya habari, amekubalika, ameeleweka. Mama ameishi kwenye dunia ya mpira wa miguu, amekubalika, ameeleweka. Kwa hiyo huu ni ujumbe tosha kwamba mama alikuwa anatekeleza kile ambacho watu wengi kinawashinda, kuishi na watu. Yani namna gani utaenda kuengage somewhere, ukutane na watu na uishi nao. Huko kote mama ametupa funzo kubwa sana. Kwa anapoondoka anaacha ishara hizo, alama hizo kwamba inawezekana binadamu kuweza kuishi na jamii nyingine yoyote na ukaishi nayo vizuri na ikapokea kile ulichojaliwa kuwa nacho.
Kwa taarifa ambazo mimi nimebahatika kukutana nazo kwenye moja kati ya vyanzo vya habari, inasemekana marehemu aliugua akiwa nyumbani kwa kipindi kirefu kidogo baada ya kutolewa hospitali kurudishwa nyumbani. Unahisi kuna namna ambavyo wasanii mmeparticipate namna ambavyo inatakiwa kwa marehemu Bi Hindu?
Kwanza sio kweli. Sio kweli. Ni katika utambulisho wangu nimewaonyesha namna ambavyo nimekuwa sehemu ya familia. Kwa hiyo sio kweli. Yaani hao wanaothubutu kusema hivyo wanasema kwa mitazamo yao. Kwanza tumesema mama alikuwa mgonjwa wa muda mrefu. Kwa maradhi yanaweza yakamkamata binadamu yasiwe na sababu ya wewe kuwa hospitali muda wote. Hospitali napo pana changamoto zake, ikiwemo za maradhi pia, achana na za gharama, za maradhi pia, kwa sababu unaweza ukaendelea kukaa hospitali ukawa unapata maradhi mengine tofauti. Kwa hiyo madaktari ndio wataalamu. Madaktari wanaposema kwa hali hii anaweza kurudi nyumbani, sisi tunashindana nao wani? Unaona, kwa hiyo au wanaosema hivyo wanasema wao, lakini sisi mama tulikuwa tunamkuta hapa kutokana na pengine na umri wake na nini, recovering yake ya maradhi inakuwa ndogo kidogo, yani haiwi ya moja kwa moja kwamba kesho ametoka na nini, na tulikuwa tunaongea naye vizuri hata huko hospitali, kwa maana ya mwezi mmoja uliopita aliyokuwa hospitali, unaona eh? Alifika wakati akawa anaongea vizuri kabisa, unaona, lakini ametoka, nadhani hii haivuki hata siku 10 toka ametoka. Ndio na mabadiliko hayo ya dharura yametokea jana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna utofauti wa kinachosemwa na uhalisia wenyewe. Kwa hiyo chukua haya ya kwangu ninayokueleza, walioyasema hayo hayana ukweli, na ukweli ni huo nilioeleza hapo. Msiba huu ni wa jamii, hatuwezi kuuteka na kuufanya kuwa wa kwetu wenyewe. Msiba ni wa pamoja. Zaidi niwaambie wananchi wote, niwaombe washabiki wake, niombe jamii ambayo ilikuwa naye karibu ije tumstiri mama yetu. Mungu akitujalia, kesho saa 7 mchana hapa nyuma tu makaburi ya Mwenye Mkuu tutamstiri mama yetu. Baada ya swalati dhuhuri tutaweza kumstiri hapo. Kwa hiyo niombe jamii tuijumuike. Hakuna nafasi nzuri ya kuonyesha mapenzi yetu kwake zaidi ya kwenda sasa kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Baada ya swala dhuhuri tutaenda hapo kumstiri. Asante. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayo.